Kwa nini nisipone? Wakati Hezekia amesikia hiyo story ya kwamba ameungua na hatapata kupona, maandiko inasema ya kwamba na Hezekia akageuza uso wake kwa ukuta. Alipogeuza uso wake kwa ukuta, Bwana akasikia kilio chake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamepitia mauchungu ya kuwavunja moyo, lakini baada umesikia yale mauchungu, usikate tamaa, bado rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, niko hapa nisikie. Hezekia akavunjika moyo, akavunjika kiundani, akaumia kiundani, akapotea kiundani, akateseka kiundani. Lakini watu wakimwangalia wanaona kweli anaungua, lakini moyo ulibaki kuwa kwa Mungu. Moyo ulibakia kwa Mungu. Anayekaa kwa moyo ni mtu wa maana. Ukimweka Yesu kwa moyo ni mambo mazuri. Ukiweka Bwana kwa moyo wako imekuwa salama. Hezekia akamweka Mungu kwa moyo wake. Anaweza kuwa anaumia hapa, lakini Mungu yuko kwa moyo. Anatukanwa, lakini Mungu yuko kwa moyo. Anateswa, lakini Mungu yuko kwa moyo. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya Hezekia, yale magonjwa aliyowekewa, alienda kwa ukuta na akageuza uso wake, akaanza kumulilia Bwana, akamwambia Bwana, niko hapa. Mungu, niko hapa, nisamee yale niliyoyafanya mabaya, kumbuka yale niliyoyafanya mazuri, unisamee yale mabaya yangu, kumbuka mazuri yangu, unisamee makosa yangu, kumbuka mazuri yangu, unisamee makosa yangu. Hezekia akamwambia Bwana, nisamee makosa. Hezekia akamulilia Mungu, maana maandiko yanasema na Hezekia alipaza sauti yake mbele za Bwana akiwa amegeuza ukuta, akiwa amegeuza uso wake kwa ukuta. Maandiko inasema ya kwamba akamulilia Mungu, yale machozi aliyokuwa analia kwa ukuta, Bwana akasikia yale machozi, Bwana akasikia kile kilio. Leo hii Bwana anaenda kusikia machozi yako, Bwana anaenda kusikia kilio chako. Bwana anakwenda kukuinua viwango, anaenda kubadilisha maisha yako, anaenda kubadilisha hiyo situation. Umepitia situation ngumu sana, ni situation ya magonjwa, umepitia situation mbaya ya kukuvunja moyo. Maandiko inasema Hezekia alipitia situation kama hiyo, ameungua na hawezi kupona, mpaka nabii amekuja amemwambia huwezi pona, na pia akamtabiria. Oh my God. Isaya akakuja na yeye na unabii wake, akaanza kumtabiria, akamtabiria Hezekia, akamwambia ya kwamba umeungua na wewe huwezi kupona, huwezi kupona kabisa. Kuna watu walikutabiria ya kwamba utaweza kufanikiwa. Mwanangu, simama imara, geuka kwa ukuta, mulilie Bwana ajibu maombi yako. Kuna watu walikusema vibaya, kuna watu walikusimanga, kuna watu walikukanyagia, kuna watu walikudharau sababu hauna chochote, sababu wewe hufai, kwa sababu wewe huendelei. Mwanangu, simama, angalia ukuta, ambia Bwana nisamee, ambia Bwana nisamee. Hezekia akageuka kwa ukuta, akamwambia Bwana nisamee, nisamee makosa yangu. Bwana, ninakulilia wewe ambaye unakomboa, ninakulilia leo. Anasema yeye anaghariri mabaya, hakuna yale ambayo yanayomshinda kuyatoa. Hata kama umefanya dhambi imegeuka nyekundu kama damu, Bwana ataitengeneza, ataisafisha iwe nyeupe kama theluji. Akuongezee miaka, miaka ya kuishi ulimwenguni, miaka ya kufanya biashara yako, miaka ya huduma yako iongezewe. Kuna watu wamefurahia kwa mapigo yako, kuna Maombi yako, yale ambayo umeyapitia Bwana anayaona, anayajibu hayo maombi yako, anayajibu hayo maombi yako. Maandiko inasema ya kwamba baada ya Hezekia kumuita Bwana, na Bwana alimjibu, na Bwana alimtendea, Bwana akamwongezea miaka. Kuna watu wanaongezewa miaka hapa, kuna watu wanaongezewa miaka hapa. Hata kama sio miaka itaongezwa, kuna uwezekano uongezewe neema. Hata kama neema ilichukuliwa, kuna uwezekano neema iongezewe juu yako. Hata nyota yako ilienda, kuna uwezekano Bwana akurejeshe nyota yako. Vitu zako zote zilizoenda, zilizochukuliwa na wachawi na waganga, Bwana anaenda kuzirejesha. Ninaona Bwana akikurejeshea hiyo kazi yako iliyoharibika, Bwana anaenda kukupatia tena. Milango iliyokuwa imefungika, Bwana anaenda kuifungua tena. Kuna maadui wamefurahia kwa yale ambayo unayapitia leo. Bwana atakupitisha katikati, utapita katikati ya wachawi na wachawi hawatakuona. Utapita katikati ya maadui na adui zako hawatakuona.